Switch.
Njoo bana pige story na wanao hapa, au sio? DJ Mamie.
DJ Mamie.
One and twos guys, welcome to the Yeah.
The best DJ. The female best DJ.
Baddest.
Yeah, the baddest female DJ in Africa.
Lazima uweke the baddest kuweka msisitizo.
It is.
Unajua kuna kitu kinaitwa ku-emphasize, yani unapo emphasize
Yeah.
Ah, ndo umekuja sasa.
unakuwa una create ukubwa wa Mamie as Mamie. You feel me?
Da.
Do you feel this energy?
Eh bana.
Kwanza Mamie ana kijiji chake huko YouTube, comments kama zote, yani comments ni nyingi sana.
Mami atakosaje kijiji sasa?
Umeshamkumbuka?
Watu wengi wanakumbusha.
Umeshamkumbuka?
Yule aliyekuwa ananikumbushia bado kwa kweli.
Comments usijali, ndazisoma kwa ajili yako.
Bado sijamkumbuka vizuri.
Na Mamie raundi ni kuahidi kitu. DM yako itakuwa inajaa sana ise.
Damn it, what?
Yaani afu DM yako itakuwa sio haijai local. Let me nikupe guarantee. DM yako itakuwa wakina Neptune, wakina Davido, can you play my songs?
Internet.
Lakini wote ni gear you.
Okay.
So don't get it twisted about that.
Okay.
Utapata DM za Sauti Sol. Wakija na gear tu kwamba the switch pale bwana, kama vipi, just promote my music and all those stuff. So don't get it twisted kukutana hizo DM eh.
Na.
Welcome to the big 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 show.
Okay, I won't.
Yo,
Yeah, I understand.
Ndio maneno ni mengi sana, maneno ni mengi sana.
Hana swimming pool lakini.
Swimming pool wala sasa sihitaji.
Haya.
Sasa leo ataenda kusimu wingi unafikiri?
Simu ungeivaa tu hiyo mama.
Hana swimming yeye. Eh?
Labda pia mialiko hapa na hapa mami pia iwepo ya chakula.
Ah, ya pilau.
Na uzuri kwamba mami kila Jumapili wanapika pilau. Kwa hiyo ukikosa kwangu nenda tu kwa mami.
Mami unapika pilau eh? Eh?
I'm a good cooker. Yani
Yeah.
Okay.
despite everything kwamba na DJing and everything, but I'm a good cooker.
Okay.
Yeah.
Karibu sana.
Napika chakula kizuri.
Ni mlafi mzuri sana.
Sema sikutaki kabisa.
Mimi naomba nitakukaribisha kwangu Masaki. Just nianze kuonja chakula chako mami.
Aje akupikie sasa.
Si nyumbani, we family.
Umemsikia alivyosisitiza, nitakukaribisha kwangu wapi?
Masaki.
Masaki.
Kwa nini lakini?
Muulize geti yake atuonyeshe, atutajie remote ya geti lake ina button ngapi?
Hebu tuwache wewe, mwache mami bwana wewe.
Mami muulize. Muulize ile geti yake ile ya remote ile.
Sikiza. Wewe ni mgeni.
Remote ina button ngapi?
Wasikuingize chaka kwa maswali hayo yatakukost.
Na huyo wewe kiboko yake mwambie tu.
Leo ndo kwanza umepiga mara ya kwanza leo.
Mami, huyo kiboko yake mwambie tu namuita Zembwela humu ndani. Mdomo wote unamwisha. Kimya, hana lake tena.
Guys, is it time for news?
Wasijifanye kwamba yani eti endo ile.
Bado. Time ya Mamie right now. News beat ya kwenda wapi? Yeah. So talk to your fans.
My fans all over the world. Najua watanipokea vizuri pia. Kwa
Wamekupokea tayari, washakupokea.
Wameshakupokea vizuri.
washanipokea.
Yeah.
Yeah.
Okay, I'm so happy. This is my new family na nategemea makubwa zaidi kupitia Wasafi FM, Wasafi TV, na kwa uwezo wa Mungu najua tutafanya makubwa zaidi, kwa sababu mimi kiu yangu ni kuona watoto wa kike pia wenye jinsia kama yangu wanajiamini, wanaamini katika vile vitu wanafanya na wanafika sehemu ambayo mimi Mungu amenijalia nimeweza kufika siku ya leo.
Yeah. I like that.
Kwa sababu najua kuna wadada wengi mtaani wanatamani kuwa kama mimi, kufika kama mimi nilipofika siku ya leo, lakini wanapitia changamoto, vitu vingi, wanakatishwa tamaa, mazingira, familia, vitu kama hivyo.
Oh yeah, oh yeah.
Kwa hiyo mimi nataka nisimame niwe kama mfano kwao, wao waweze kujifunza kupitia mimi kwamba kila kitu kinawezekana.
Oh yeah.
Mimi ni DJ Mamie, ni DJ wa kwanza mwenye degree Tanzania.
Oh.
Na degree kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Oh yeah. Yeah.
Nimesoma Political Science and Public Administration. For the first time watu walikuwa wananibeza sana kwamba like, hey, mbona umesoma mpaka chuo kikuu?
Kali sana.
Yani degree yako unaitumia kufanyia nini? Mbona ni kama unaleta aibu kwa wazazi wako na vitu kama hivyo. Yani hizo mambo zilikuwa zinaniumiza sana, nyingi sana.
Nyingi sana eh.
Lakini mimi nikawaambia I want to bring changes Tanzania na dunia nzima, watu wajue kwamba UDJ sio kazi ya ziada.
Wow.
It's a profession.
Ni profession na ni kazi kama kazi nyingine, na ni kazi ambayo tuna mimi I mean ma DJ tunaifanya na tunaendesha maisha yetu na anaenda kama watu wengine.
Yeah.
Kwa hiyo tusidharauliane. It was hard too hata kwa familia yangu for the first time kwamba kuwashawishi kwamba hey dad, ndio umenisomesha mpaka chuo kikuu, lakini mimi hichi ndo kitu
Kuweza kuwashawishi.
Upepo wangu uko huku.
nakipenda. Yani despite everything mimi napenda muziki, na napenda muziki kwa style gani? Napenda muziki kwa style ya kuwa DJ na kuwafanya watu wa enjoy muziki mzuri.
Mpaka kuwaweka sawa waelewe.
It was very hard, lakini mimi nilijitoa, Nikaingia miguu yote kabisa, nikajituma na vitu kama hivyo mpaka leo hapa. My dad, my family kwa ujumla, they are very proud of me.
Yeah.
Yeah.
Oh,
Congratulations.
Thank you.
Manyanyaso wakati unaanza kipindi ambapo unaanza harakati ya kifamilia, lazima kutakuwa na yale manyanyaso.
Eti manyanyaso.
Wakati mwanzo unajua unakuwa bado kama mkwanja hujashika, bado hujapata platform inayoeleweka, labda unapiga kwenye vijipabu pabu, unaenda kwenye vidisco vidogo vidogo mwanzo bure.
Yeah. Sure. Tena unapiga bure.
Manyanyaso, unarejea nyumbani still bado unamwomba daddy, mami, kina nauli na vitu kama hivyo. Ilikuwaje na kati hapo mwana ndo tayari una degree yako?
Actually familia yangu hawapo Dar es Salaam, wapo Mwanza. Mimi nilikuja huku kwa ajili ya chuo. Kwa baada ya kumaliza chuo nikabaki huko kwa
Okay.
Ukaliunga.
sijarudi, nikaliunga. Kwa hiyo nakumbuka the first time familia yangu wameniona, hata hawakujua mimi nafanya nini, wameniona niko stejini. Then my dad alikuwa yuko anaangalia kwa kuna tamasha. Then he was like, "Okay, mbona huyu ni kama mwanangu? Yaani imekuwaje hajaelewa." Then nashuka tu stejini naona simu yake sijampokelea, nikakata simu.
Na ukamlia bati.
Nikamlia bahati kabisa nikazima. Lakini mimi nilikuwa na malengo yangu kwamba lazima tufanye mabadiliko, lazima hii kazi isionekane kwamba ni kazi ya ziada, ni kazi kama kazi nyingine. Na sasa hivi mimi nafanya, naendesha maisha yangu kupitia UDJ.
Na utaendesha sana.
Na nitaendesha sana na nitaingiza hela nyingi sana.
Yaani hapa utaendesha mpaka hela utakuwa unazigawa.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo
Kifika leo yule unamnunulia tu pale bando la Airtel, maliza hapo.
sasa hivi naweza kusema kwamba familia yangu, especially my dad, amekuwa balozi mzuri sana wa kuambia watu kwamba mtoto kama ana kipaji au anapenda kitu fulani,
Msupport.
Support.
msapoti, usimdiscourage, mwache, huwezi jua Mungu kamwandikia nini mbele yake.
Kweli.
Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah.
Kizazi sana, ushindi mwingi. Wish you all the best and by the way, congratulations.
Yeah.
Thank you.
Welcome to the winning team.
Thank you.
Welcome to the number one media in Tanzania.
Thank you.
Welcome to the number one pop culture show you already know.
Yeah. And of course we are the number one.
This is The Switch.
I'm very happy. I'm very happy. Yani natamani mjue furaha yangu.
Mami ameswitch.
Naelewa, yani mimi na feel ile furaha ambayo uko nayo.
Na tuna switch zile zingine.
I feel it kwa
Yeah.
Yeah.
sababu wewe ni mwana ambaye tumeanza kupiga story kitambo sana.
Yeah. Ah, muda mrefu.
Since process zinaanza, yani kila kitu. Yani unajua vile ambavyo na furaha, unajua eh?
I know.
Yeah, kabisa. So karibu sana kwa mara ya kwanza kwa mtu ambaye hajajua mimi na Mami, ushikaji wetu umeanzia wapi? Instagram DM eh?
Instagram DM.
DM, yes.
By that time.
Ulimkumbuka?
Mimi hata mimi sipo, yani mimi sijaanza kabisa, sipo kabisa
No, no, no. Huyu hapa hayupo.
Swali lilikuwa liko hapa.
Dar es Salaam.
Swali lilikuwa liko hapa lakini hii mic ya huku bado sijaifungua.
Kwamba alikuwa anijui kabisa.
Actually, mi na Miguel tulijuana, mi tayari nilikuwa
Really?
Yeah, bwana.
nimesha ingia kwenye platform.
Yeah, kabisa.
Ami akani DM like, "Hey, mambo, napenda unachofanya, blah blah." And I was like, "Okay."
Ati bla bla.
Yeah, kabisa kabisa. Mimi nakumbuka nilishaichukua hadi clip zake. Hanijui, simjui, hajawahi kutana mimi niko zangu nauza makange yangu huko. Kwanza enzi hizo Instagram naitwa Ami Delicious Food Mail. So Ami Girl tena. Nimechukua clip yake nimeona ana mix.
Ana DJ.
Alafu alikuwa na mixing ngoma, yani ngoma fulani, unajua ni kilicho ambacho kilifanya nimkubali. Alichukua yale mangoma fulani hivi ya zamani yale ya kubang, unajua. Alafu akaja akamix na haya sasa hivi. I was like, oh, manzi mbona kama mnyama kabisa. Sasa kipindi hicho sio kwamba ni kwamba utangazaji sifanyi ndio kwamba sijui muziki. Nikaona mbona kama anafanya kitu kizuri, nikampostigi maskini ya Mungu hata anijui, hajawahi kunifollow, yani unajua. Nikampost, sijui imepita miezi mingapi ndo akaja kuiona ile post, unajua. Aka comment, aka like, tukaanza kuchat Instagram na nini mpaka nimekuja da, nimeanza kufanya utangazaji, tumeanza kuchat. Ushikaji umeanza hapo.
Oh yeah.
So way back before hata mimi sija Dar es Salaam naisikia tu mwanangu.
Yeah. And I'm so proud of you too. Kwa sababu wewe pia ni mmoja wa wadada ambao wanafanya vizuri.
Thank you. Thank you.
Huwezi ukasema top 5 ya female presenters in Tanzania usimtaje Miguel.
Thank you.
Yeah. So I'm very proud of you too, girl.
Thank you,
She's a
Kwa sababu
thank you.
superwoman.
nimekuona from the scratch.
Umeona eh?
Yeah.
And always umekuwa unasema, so sishangai ukiongea tena hapa. Always umekuwa ukiongea.
Yeah. Mbona Liliomi anaongea kama kuna kitu anataka kusema afu asemi?
Na
Sema.
Wewe achana naye.
Sema.
Malizeni.
tumekuachia bwana, wewe ndio mtu ambaye bwana mnaweza mkakaa hata masaa 7 mnaongea tu.
Malizeni. Mkimaliza sisi tutakuja.
Kwa hiyo sisi ni mtu ambaye sasa hivi tunampa nafasi. Kwa sababu mpe mtu nafasi.
Rais wamekwambia sasa hivi umejirekebisha au unataka
Ndio maana nasema
Na ni afadhali useme wewe bana.
nikutolee siri zako?
Eh?
Afadhali useme wewe, sauti yako ni kubwa unasikika, wengine sauti ndogo hazisikiki.
sisi tukisema
Sema mmekuwa mnanionea sana. Sasa hivi tupo wawili. Kwa hiyo mwaga mboga tu mwage ugali.
Sawa, hatuna tatizo.
Wish you all the best, mami, au sio?
Thank you, Omi.
You already know. Guys, this is The Switch, 99 Wasafi FM.
The Switch.